Hata baada ya sikukuu ya Krismasi kukamilika, msimu wa uhisani na kuwakabidhi wasiokuwa nacho na wasiobahatika katika jamii haujakamilika. Seneta maalum Naisula Lesuuda aliongoza wahisani wengine kuvitembelea vituo viwili vya watoto mayatima katika kaunti ya Samburu. Cha kwanza kikiwa hiki cha Spring of Hope, ambako kando na kujiunga na watoto hao katika michezo, alitoa msaada wa chakula. Kituo cha pili ni cha Maria Mfariji Home kinachomilikiwa na kanisa Katoliki eneo la Maralal. Hapa wahisani hao walitangamana na watoto huku wakiitaka jamii kuwashughulikia wasiojiweza.
So I would just like to urge all, even Kenyans, that really, even as we take these children to children's homes, as a people and as a community, we also have a role to play to ensure that we embrace these children so that they can have a meaningful life.
Vituo hivyo ni makao kwa watoto mayatima ambao wazazi wao walifariki na wengine waliotelekezwa na familia zao. Diana Rose, QTV.